Yes bwana, mambo vipi? Naitwa Nondo Official na hii ni Mino TV 255. Kama ilivyo kawaida yetu tupo kwa ajili ya kukuletea exclusive news na leo tunakuja kupata maoni kutoka kwa shabiki kindakindaki wa Alikiba. Anaitwa nani tena?
Dorini.
Dorin.
Yes.
Dorin ni shabiki kindakindaki wa Alikiba na of course tumemisi sana Mino TV kwa kuwa ni kama mwaka mmoja umepita since tulipata time ya kupiga naye story. Sasa kwa kuwa anatokea Mombasa na leo ndo ametua ndani ya ardhi ya Tanzania, tumeona tuweze kuzungumza naye aweze kutueleza juu ya haya yanaendelea. Dorin, vipi?
Mimi niko poa tu, freshi.
Habari za safari?
Safi kabisa, namshukuru Mungu.
Kabisa.
Yeah, inshallah mambo yamekwenda.
Okay, Dorini, nadhani wewe ni team Kiba kindakindaki.
Yeah, of course, kindakindaki nyewe wenyewe mnajua. Sema nilipotea hizi siku mbili tatu, yani kama muda kidogo, alafu nao nimerudi, lakini nimekuwa very surprised.
Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba ulikuwepo Mombasa, sijui ni kweli?
Yeah, nilikuwa Nairobi pale kwa ajili ya shughuli tu za kibiashara. Ila sasa hivi nimerudi, niko nyumbani Tanzania.
Okay, huko utokako kwema, lakini
Yeah, kwema, lakini nimeshangaa kidogo. Jana nafikiri kama sikosei nilipitia kwenye akaunti ya Bi Amina nikashangaa pale hamna hata picha ya Alikiba, nilishangaa.
kwa nini ulishangaa wakati hizi story tunasikia zinaanza huko huko unakotoka?
Da, yani kwa kweli mimi kama shabiki nimekuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Kwa nini labda Bi Amina amechukua hatua hiyo, kwa sababu yule ni mume wake wa ndoa ujue. Alafu ukizingatia wako ni muda mrefu toka 2018 walipofunga ndoa mpaka sasa hivi ni muda mrefu. Of course sisi kwa mashabiki tunaona kwamba ni jambo fulani la kushangaza, kwa sababu ukiangalia kwenye akaunti yake hajamunfollow mume wake and is still her husband. Kwa hiyo hajamunfollow, bado yupo naye, lakini sasa tunapata walakini, yani hawajagombana, hawaja nini. Nafikiri sijajua nini hasa chanzo, yani sijazama deep kabisa kujua, lakini ni hivyo nimeshangaa sana.
Na unadhani kwamba kutokuwepo kwa picha ya Alikiba kwenye IG ya mkewe Amina ndiyo sababu ya kusema kuwa wameachana?
Hapana, mimi naamini kabisa Alikiba anampenda sana mke wake. Na mimi binafsi huwaga nafurahi sana kuiona hiyo couple wameendana, yani very very perfect. Lakini swala la Bi Amina kutoa picha za Alikiba sijajua, yani sijajua kuna nini, lakini nafikiri ni jambo kidogo la kushangaza. Ila mashabiki wengi wanasema kwamba sisi hatutakiwi kuangalia labda msanii ana kwenye
Wanasema kwamba hamtakiwi kuingilia mahusiano ya msanii wenu. Ili wewe unalipokeaje?
mimi nafikiri sio sahihi, kwa sababu mimi nampenda sana Alikiba, napenda maisha yake, yani yeye ndo role model wangu. Kwa hiyo sasa linapotokea swala la kuto kuingilia mahusiano ya Alikiba au anapokuwa ananiangusha kwenye swala hilo, najisikia vibaya, kwa sababu huwezi amini bro, yani siku ambayo Alikiba anafunga ndoa nilikuwa sina kingamuzi, nikanunua kingamuzi kwa ajili ya kuangalia, sikuweza kuhudhuria, lakini niliangalia kuanzia mwanzo mpaka kwa hiyo muda ambao nimekaa nikaangalia harusi yake mpaka anamaliza, nikanunua tayari ni tiketi nimelipia. Ina maana namfuatilia, ni mtu ambaye namfuatilia sana kwa karibu, kwa sababu ni msanii wangu mpendwa, yani anafanya vizuri kwenye game na napenda mziki wake, ni kitu ambacho nakipenda. Yeah.
Ikitokea kwamba okay, wewe unadhani utajisikia namna gani?
Tena sio mimi tu, mimi nafikiri hata mashabiki wa Alikiba tutajisikia vibaya sana, na siombi itokee hivyo kwa sababu nitajisikia vibaya of course, kama nilivyokuambia, sitamani hicho kitu kitokee kwa Alikiba. Naamini Alikiba ni mtu sahihi sana kwenye mambo yote anayofanya, kwenye maamuzi yake, kwenye upande wa familia. Kwa hiyo sitamani itokee hivyo.
Ukisema kwamba Alikiba ni mtu sahihi kwa maamuzi yake anayofanya kwenye upande wa familia, je, akifanya amuzi la kuachana na mkewe, unadhani pia hilo amuzi litakuwa lipo sahihi?
Hapana, japo hapana, haitakuwa sahihi kwa kweli. Yaani mimi siamini hicho kitu. Yaani mpaka sasa hivi nafikiria kwenye kichwa changu, mimi naamini kabisa hicho kitu hakiwezekani. Yaani kwa mtu kama Alikiba hakiwezekani. Sasa ikitokea how?
Kwa kuwa tunaona Magazeti baadhi ya Kenya yameripoti kuwa kweli mke wa Alikiba ameomba talaka na amepewa tayari. Kuna wengine wanadai kuwa amesema yuko huru kwa sasa, kwa hiyo anaweza kuingia labda kwenye mahusiano mengine. Lakini ukicheki kwa upande wa Amina hakuna announcement yoyote ambayo ametoa kwa moja kwa moja kwamba nimeachana na mume wangu, na Alikiba pia hakuna chochote alichosema moja kwa moja. Lakini nyie mnaotoka Mombasa labda ndo mna, au nyie mnaotoka Kenya labda ndo mna exclusive ambayo unaweza kutuambia kabisa kwamba ukweli mimi bwana kule nilivyokuwa Kenya au nilivyo hapa Tanzania nimefuatilia ndugu zangu waliopo kule, nimezungumza nao na wameniambia ukweli ni huu hapa.
Mimi nafikiri ni misunderstanding kwenye familia. Yaani unajua kwenye ndoa, mahusiano lazima kutakuwa na mitafaruku, yani lazima kugombana ni lazima. Ila swala la kwamba Bi Amina aweke wazi kwamba ameachana na Alikiba au adai talaka, inatokea. Hata mimi mwenyewe mahusiano wangu nagombana na mtu wangu, muda mwingine tunablokiana kabisa, yani hatuongei, lakini tunapendana and we still together.
Sasa mkiblokiana kinafuata nini? Yaani mnagombana afu mnablokiana, nani anakuwa kwanza kumunblock mwenzie?
Mimi naomba nizungumzie kwenye mahusiano ya Alikiba na mke wake.
Ya kwako pia anaweza akasababisha kutupa mwanga wa kuona labda hapa pia linaweza likatokea hili lililokutokea wewe. Yawezekana mnagombanaga, mnablokiana. Sasa ndo nauliza, mkiblokiana nani anakuwa kwanza kumunblock mwenzie kati ya wewe na mshikaji wako? Kuwa mkweli.
Kama mimi nimemkosea, naweza nikamwomba msamaha nikamwani block, kwa sababu unakuwa na hasira. Unajua ukisharuhusu hasira, hata kama ulikuwa wewe ndo mwenye makosa, lazima utaona kama bwana liwalo na liwe bwana, yani hivyo. Lakini yeye kama akinikosea baadaye ananiomba msamaha, tunaendelea na maisha.
Kwa nini unaipenda sana kapo ya Alikiba na Amina?
Kama nilivyokuambia, Alikiba ni msanii wangu, role model wangu. Yani nachukua kila kitu anachokifanya kizuri na kiiga na kiweka kwenye maisha, kwenye mtazamo wa kawaida, kukipeleka kwenye uhalisia. Kwa hiyo kwenye familia ameoa hivyo, ina maana amesha ni mtu mwenye heshima zake. Unajua mtu ambaye ameoa ni mtu mwenye heshima zake, kwamba anadhihirishia umati kwamba bwana mimi sasa hivi niko na mtu huyu. Umeona eh? Kwa hiyo sasa ya hivyo Alikiba ni mtu fulani hivi, ni jamaa fulani, yani siwezi kumuelezea ila nampenda sana.
Hivi kwa unavyoona hii ndoa ya Ali kama inaweza ikatokea kweli kaingia mchanga kwa sasa hivi, ukiulizwa wewe kama wewe useme nani chanzo, unaweza kumtaja nani kati ya Amina na Ali kwa tabia zao unavyoona?
Naona kama Alikiba. Kwa sababu mtu ambaye umemsogeza kwenye maisha yako, umemtambulisha kwa watu, lazima awe karibu yako. Sasa inapotokea wapendanao wakiwa mbali, lazima kuna vishawishi, kuna maneno ya watu, kuna hivi na vile vinatokea. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nafikiri labda Alikiba anachotakiwa kukifanya ni kumsogeza yule bidada karibu ili kujuana zaidi, kujua mwenzake anataka nini, anapenda nini. Nafikiri migongano kwenye familia inaweza ikapungua kama sio kuisha.
Kwa unadhani kuwa umbali pia inaweza kuwa chanzo cha ugomvi ambao unasemwa kuwa upo?
Ndiyo, umbali unaweza ukachangia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yeye yupo kule mbali, alafu yuko, yani Bi Amina yuko mbali, yeye yuko huku, yani huwezi kujua sasa nini kinaendelea, labda changamoto gani. Unajua familia ukishakuwa na watoto lazima kuna hiki, kuna kile, kuna kununua hiki, kuna majukumu, yani majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa mbali hivyo na mtu ambaye anampenda hawezi kujua labda ni kitu gani atakihitaji kwa muda huo. Alafu kama unavyojua wanandoa wakiwa karibu ni ndoa, ndoa ni ndoa. Kwa hiyo sasa anakosa ile haki yake ya msingi, unajua yeye anawaza stress na nini, vitu kama hivyo.
Sasa ikiwa hivyo, labda unadhani kwa nini mke wa Ali aishi Bongo?
Mimi nafikiri ni kwa sababu ni mtu wa hapa wa Tanzania, yuko nyumbani. Alikiba yuko nyumbani, unaelewa eh? Kwa hiyo sawa, hata kama angekuwa ameoa labda Marekani wapi wapi, yule sasa ndo anatakiwa amfate jamaa. Yaani yeye ndo anatakiwa amfate jamaa hapa Tanzania. Hapa ndo nyumbani. Anatakiwa arudi nyumbani, wakae pamoja, waendeleze familia.
Kwa umesema kuwa tatizo kubwa ambalo linaweza likawa linasababisha ugomvi wa Amina na Ali ni vile wanavyoishi kwa mbali. Lakini sasa hapa unasema kuwa inatakiwa kikawaida mwanamke ndo akishaolewa anatoka kwao anamfuata mwanaume.
Sasa unadhani kipi kinasababisha Amina anakuwa mbali na Ali? Yaani kwa mtazamo wako tu unavyomuona Ali kama msanii wako mpendwa na unavyoona Amina, unavyomfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, unadhani kipi kinamfanya yeye kuwa mbali?
Mimi nafikiri kwamba hata pale nyumbani kwa Ali kunakuwa na watu wengi wengi, yani kunakuwa na watu wengi wengi, wasanii, wa mashabiki na nini, akina, sitaki kuwataja majina, lakini kunakuwa na mchanganyiko, yani purukushani zinakuwa nyingi. Unajua sisi wanawake tuko hivi, mimi umenioa sawa, napenda nikae ndani, napenda nikae na wewe, niwe na wewe, only me and you na watoto. Ikitokea labda ndugu amekuja kusalimia, basi hello, nakuja kusalimia labda siku mbili naondoka, lakini sikukaa na mimi mwenyewe binafsi, let's say mimi mwenyewe napenda nikiolewa nikae na mume wangu tu, sipendi nikae na ndugu hapo hapo, kwa sababu najua tutagombana. Nitakachomshauri mume wangu na mwingine atakuja atamshauri na mwingine atakuja atamshauri. Kwa hiyo ni vigumu sana kusikilizana, kuwa na kauli moja, lakini nikipata nafasi ya kukaa na mtu wangu tu, mimi na yeye tu, ni rahisi kutengeneza familia nzuri nafikiri.
Kwa unadhani kwamba mke wa Ali angependa aje pale gorofani awe peke yake na mume wake tu?
Yeah, nafikiri ingependeza zaidi. Natamani hivyo. Na sidhani kama Alikiba anashindwa labda kutafuta sehemu nyingine sahihi ya kuwaweka labda ndugu na jamaa na marafiki. Sidhani kama iko hivyo, lakini sasa huwezi kujua nini kipo nyuma yake, lakini sisi mashabiki tunajitahidi sana kutaka kujua ni kwa nini nakuwa hivyo, na hatupendi kuona wanagombana, tunapenda kuona wakiwa na amani ya hivyo, familia wanaiendeleza na watoto.
Unadhani kwamba ndoa ya mtu naishi na ndugu wa mumeo kidogo inakuwa ni ndoa yenye baraka kuliko ndoa ya kuishi wewe na mumeo tu ndani?
Hapana, sidhani kama inakuwa na baraka, kwa sababu ndugu wana nafasi yake na mimi na mume wangu tuna nafasi yetu. Yaani ndugu ana nafasi yake, mama ana nafasi yake, mume wangu ana nafasi yake kwenye maisha yangu mimi, unaelewa eh? Kwa hiyo sasa inapotokea ndugu waki nini sana kwa hapo nyumbani, labda mama na nini na nini, yani mtashindwa kuwa huru, mtashindwa kuzungumza, mtashindwa kupanga vitu ambavyo mlikuwa mnatakiwa kuvipanga. Nafikiri vitu kama hivyo, sipendi sana iwe hivyo kwa upande wangu mimi. Yeah.
Wewe kama shabiki, kwa hayo yote ambayo umeeleza hapo, ambayo unayaona wewe yako sawa, umewahi kutumia njia gani labda kutaka kusave ile ndoa ya msanii wako kipenzi?
Ndio maana nimejitoa, niko kwenye interview, yani itakaposikika popote ijulikane hivyo kwamba bwana huku mafansi zake tunaumia, yani hatupendi iwe hivyo, hatupendi wagombane. Mimi natamani kweli wakae pamoja, waishi pamoja kwa amani kabisa, kama wanavyoweza kukaa watu wengine wakaishi kwa amani. Hivyo natamani, kwa sababu nampenda sana Alikiba, napenda mziki wake, napenda kazi zake anazofanya, napenda kila kitu kutoka kwake. Yeah.
Kongo na issue ya mke wake pia kutokuwa mtu wa mitandao sana, hii pia ikukati mudi kwa kuwa Alikiba ni msanii, kila siku namuona picha mpya Instagram, utamani pia mke wake awe mtu wa namna hiyo?
Hapana, hiyo ni the way mtu alivyo, yani na muonekano, the way mtu alivyo, kwa sababu wewe kuwa msanii au mimi kutrend, kutaka kutrend kama wewe kwa sababu wewe ni msanii, wewe ni mume wangu, hapana. Ndoa ni ndoa, maisha ya kawaida ni maisha ya kawaida, na usanii ni usanii. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo wewe kwa sasa hivi una kipi ambacho unaweza kumshauri Ali katika yote haya yanayoendelea, kama ni ya ukweli, kama ni ya uongo, wewe una kipi cha kumwambia?
Mimi ushauri wangu ni kwamba labda afanye tu kila namna, kusiwepo na mambo ya purukushani, yani mambo ya nanili ya mtafaruku kati yake yeye na Bi Amina. Sisi tunapenda waishi pamoja vizuri kwa amani. Sitamani chochote kiendelee kutokea kibaya, kwa sababu sisi shabiki zake tunampenda sana, tunamfuatilia kila kona anapoenda. Kwa hiyo tukiona ametuangusha kwenye swala hilo tunajisikia vibaya sana
Hivi swala la hizi skendo za msanii wako kipenzi uwaga linakusumbua wewe kwa namna moja, yani kwenye umma?
sana, linanisumbua sana kwa sababu unajua nimesha kufanya interview hapa kwenye TV yenu ya Mino, na nilishawahi sana yani kila nikipita huko unaambiwa wewe Alikiba vipi, wewe Alikiba hivi, mbona sana unashabikia Alikiba na nini, kwani ana nini na nini na nini.
Yani hivyo. Kwa hiyo sasa inatokea kitu kama hicho, lazima watu wanaonijua mimi ni shabiki wa Alikiba. Yuko vipi, mbona huyo hana lolote, ni wale wale wa kuoa na kuacha au wa kufanya hivi na kufanya hivi. Ni wale wale tu, hawana tofauti na watu wengine. Kwa hiyo unakuwa na ananiangusha.
Hivi tuzungumze kitu kimoja. Kama wewe Mungu akikujalia unaingia kwenye ndoa rasmi, sawa, na unaenda kumkuta mumeo ni watu wa familia kama ulivyotoka kusema sasa hivi, mumeo ni mtu ambaye anapendwa na familia na anaipenda familia na anaishi na familia. It means kwamba wewe unashindwa kuishi naye.
Hapana, lakini unajua ukishaolewa kuna namna ambavyo unaweza ukamweza kumfanya mwanaume akakusikiliza. Naweza nikamwambia bwana, tutafute sehemu nyingine hapa, labda tuachie ndugu au lazima tu kuna namna yote nitaitumia nisimkwaze wala na mimi asinikwaze. Yaani tukae kwa amani. Kwa hiyo kama kuna sehemu labda tunaweza tukaenda tukatoka pale tukawachia ndugu, au kuna sehemu ndugu tunaweza tukawatafutia na wenyewe wakakaa sehemu yao, ili mradi tu tusigombane wala tusi.
Kwamba wale wanaodai kuwa kuolewa na star ni mtihani, hii comment wewe unaitathmini?
Binafsi inategemeana, kwa sababu mfano labda star mwenye taswira nzuri kwenye amini bongo, yani social media au media zote au nini, mwenye muonekano mzuri kitabia, kimatendo, labda nyimbo nini, sidhani kama kuna ubaya wowote. As long as ananipenda na mimi nampenda, basi hakuna tatizo.
Tukitoa mfano kwako Doreen, Tanzania ungepewa nafasi kwa mfano, ili shemeji asije akaona hii interview akamind. Kwa mfano ungepewa nafasi Doreen kwamba katika Bongo Flava hao hapo, King huyo, Simba huyo, Chui huyo, Tembo huyo na wengine wote hao hapo, chagua nani utaingia naye kwenye ndoa, ungemchagua nani?
Mimi naomba hii swali lako niliweke pembeni.
Au kuna ambaye sijamtaja hapa? Yaani kwenye Bongo Flava tu unapewa nafasi kwamba chagua, kwa kuwa umetuambia hapa kwamba msanii ambaye ana taswira nzuri, ana muonekano mzuri, anafanya vitu vizuri kwa jamii, si mtihani kuolewa naye. Sasa wewe Doreen umepewa nafasi kwamba Bongo Flava hiyo na taarabu hiyo hapo na singeli hiyo hapo, hebu chagua wewe unaona nani hapo unaweza kuingia naye kwenye ndoa. Ni mfano tu, hatumaanishi, ila ni mfano. Na ndio maana nimesema shemeji akiona interview asimind, ni mfano, nani unaweza kumchagua?
Tommy.
Tommy Flavour.
Yeah.
Kwa nini Tommy Flavour?
Namkubali sana yule jamaa, namuelewa kichizi.
Kweli.
Kuanzia anavyoimba, penda, physical appearance. Yeah, hivyo tu Tommy.
Shawahi kumDM labda?
No, sijawahi. Unajua bwana, wale ni watu wakubwa bwana, watu wa watu wale, ndugu yangu. Maana una DM, dem wake anashika simu afu hapana.
Lakini Tommy si ana demu. Unamwonaga Tommy ana demu kweli?
Hawezi kukosa bwana, hawezi. Hawezi kukosa. Hawezi kukosa.
Kwa nini unaamini hawezi kukosa?
Bwana, hawezi kukosa. Ni mtu mkubwa, mtu wa watu, mtu mwenye hebu acha mambo yako basi.
Kwa hiyo katika wote wanaovimba mtaani sasa hivi umemwona Tommy tu.
Mimi nimeona Tom. Tom Flavour, nampenda sana, namuelewa.
Kweli.
Yeah.
Hebu mpe neno moja lini alaachana na Tommy Flavour.
Kwa kweli siwezi kujua wameachana kwa sababu gani, lakini mimi naona amepoteza kitu fulani hivi, yani da. Ni kama vile umeishikilia dhahabu hivi afu unaitupa, wewe utajisikiaje? Yani, anyways, siwezi kujua lakini mapungufu ya mtu. Lakini mimi naona kama amekosea sana, amefanya chaguo sio sahihi. Waswahili wanasema kwamba lazima ufanye chaguo ndo ufanye maamuzi, ufikirie ndo ufanye chaguo.
Unadhani chanzo cha wewe kuwa shabiki wa Tommy Flavour ni muziki wake aidha ni lifestyle yake?
Kiujumla, lifestyle, muziki pia, the way alivyo, yeah, anapenda.
Wimbo mmoja wa Tommy unaomkubali sana.
Mkwamo.
Tupe vocal kidogo. Hata sekunde mbili tu. Kidogo tu yani hata sekunde moja tu hiyo mkwano. Na enjoy.
Bwana.
Kwa Kwa Bongo Flava akitoka Alikiba, msanii anayefuata ambaye unamsupport na unamkubali sana ni nani?
Kituga.
Keituga.
Yeah. Sauti nzuri, yani sauti kama hey.
Kwa hiyo msanii unayempenda ambaye ungeingia naye kwenye mahusiano ni Tommy Flavour.
Yeah.
Lakini msanii ambaye unamkubali katika uimbaji ni Alikiba, alafu anafuata
Kiba, Kituga,
akitoka Keituga
Abdukiba,
Out of Kings, Out of Kings. Nani? Tukitoka Kings.
Nandy.
Nandy.
Yeah.
Kwa upande wa wanawake. Kwa nini Nandy?
Nandy ni mwanamke fulani anajielewa sana, anajitambua, anampenda pia, anaimba vizuri, ana muziki mzuri.
Hebu tupe comment moja juu ya hii couple inayosumbua mjini sasa hivi ya Dada Zuu na Diamond Platnumz.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Kwa Zuchu na Diamond Platnumz hamna kitu? Mbona kama wanaendana?
Mimi sitaki jamani mtu. Hamna kitu hapo.
Hamna kitu kivipi sasa?
Yaani ni kama vile ngoja nitolee mfano, ni kama vile sijui nisemaje. Ni kama vile hivi, ngoja kwanza, wewe umeona mademu waliotoka nao Diamond? Kuanzia nanilita na Shadona, kuanzia Zari, aya akaja nani huyu, hata Wema, nasikia Wema alisha
Wema Sepetu mwanzoni kabisa.
Hamisa Mobeto, vile visu bro, na Zuchu. Hayo matusi, mimi sitaki kuongea matusi jamani.
Lakini tumesikia ana comment siku hizi Diamond Platnumz siku hizi ana comment anasema kwamba kabisa ameamua, ameridhia haoe.
Alafu mimi sioni bro.
Na kwa nini uone?
Yaani ngoja kwanza, yaani ukiingia hata kwenye page ya Diamond, kamposti Zuchu akamwandika kwamba nani, yani akatiririka kabisa, yani akawa muwazi kabisa. Mimi sioni. Sioni kwa sababu hata kuna baadhi ya clip ukijaribu kuangalia kuna clip moja hivi Zuchu anacheza, anajaribu sana kumshawishi Diamond acheze naye afanye nini. Yaani Diamond hayuko bro. Mimi sijui, mimi naona kama ni kiki, yani hamna kitu pale. Mimi
Kwa unaona kabisa kwamba Diamond na Zuchu hawaendani.
hawaendani na sijui kama anampenda, yani sidhani kama anampenda. Sijui, labda anampenda ila mimi sioni. Mimi sioni.
Kweli?
Mimi sioni jamani.
Basi kwa hiyo Zuchu unaona anaendana na nani Bongo Flava?
Zuchu labda nimtafutie mwanaume la nani? Harmorapa labda.
Acha hizo basi. Harmorapa kweli?
Harmorapa au nani? Nani? Ya Harmorapa. Mimi naona Harmorapa tu. Au FDQ, FDQ.
Okay, just tuzungumzie issue ya Harmonize na Kajala Paula pamoja na DC Mwijaku. Siku hizi DC amegeuka bwana. Zamani tulikuwa tunaona alikuwa na ushikaji na Harmonize sana, lakini siku hizi kageuka, anamsema Harmonize kwamba anamtumia vibaya Kajala. Kwa kuwa Harmonize anatueleza kuwa Kajala ni mkewe mtarajiwa. Sasa DC ana mind kutokana na baadhi ya vitu ambavyo Harmonize anafanya, ikiwemo baadhi ya picha ambazo anakuwa na post yuko na Kajala, huku Kajala akiwa amevaa nguo ambazo si za kumstiri vizuri. Na anadai kuwa DC anasema kuwa mtu ambaye unatarajia aitwe mkeo huwezi kupiga naye picha na kuziposti akiwa amevaa namna hiyo. Wewe kama dada au kama mwanamke ambaye unajua utu wa mwanamke na unajua swala la mahusiano, hii point ya DC Mwijaku, wewe kwako una comment gani?
Ni kweli, yani mi napenda, of course mi nampenda sana pia Harmonize, ni mtu peace sana. Napenda kapo yao, wako vizuri, lakini sasa inapokuja Kajala anafanya hivyo, yani mwanamke ni kujistiri. Ya, unapojistiri hata watu wa mashabiki zako wakikuona wanajua ni mtu fulani, wewe una akili timamu. Na huwezi amini, yani kwa mdada yoyote utakapopiga picha za utupu ukaposti, ndo picha ambazo zinapendwa sana kuliko yule anayejistiri. Mimi sasa nafikiri haijakaa poa, inabidi Harmonize akae na Kajala aongee naye, yani labda pengine amempenda je the way alivyo na hivyo na utupu wake amempenda, lakini hii sio poa, sio fresh.
Na unadhani sio fresh kwa sababu gani? Kwa kuwa labda inaonekana kuwa Harmonize na Kajala wote ni wasanii, of course labda ile nafasi wanaitumia kisanaa. Je, unaona kwamba hii pia si sahihi kwa kuwa DC anadai kuwa Harmonize Kajala tayari ana mtoto mtu mzima, binti yake Paula. Sasa anapokuwa anafanya vitu vya namna ile, yani DC anadai kwamba ni kama anamfedhehesha yule mtoto wa Kajala. Lakini je, tukija kisanaa huoni kama wapo sahihi?
Hapana, hawapo sahihi. Lakini ndivyo ilivyo. Yaani unajua wasanii wamejijengea ile kwamba mimi ni msanii, chochote ninachokifanya kiko sawa. Umeona, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Alafu ukizingatia Harmonize na Kajala wote ni wasanii wakubwa. Yaani kwa hiyo sasa naona hii pia hii fursa ya kuwa msanii mkubwa wanaitumia vibaya. Umeona? Kwa sababu kama wangekuwa ni watu wa kawaida tu, huwezi kupiga picha vile ukawa unaposti vile uchi uchi alafu usichukuliwe hatua yoyote. Mimi nafikiri ni hiyo kwa sababu wanaona ni wasanii wakubwa, alafu pia Kajala anajisahau kama ana mtoto mkubwa ambaye na yeye anafuata. Sasa hivi anafanya hivyo, anapiga picha za utupu, anaposti, mamake anaposti, mimi nisiposti nini? Kwa hiyo anachofanya mama na mtoto naye anafuata hicho hicho.
Kwa Bongo Movie sasa hivi nani msanii ambaye unamkubali sana
Kwa Bongo Movie sasa hivi msanii ninayemkubali wa kike, Wema Sepetu.
wa kike?
Kwa sababu bado anafanya vizuri. Kweli kweli kabisa ni msanii ambaye namkubali. Yaani bado anafanya sweetheart Wema Sepetu. Sema ameniangusha sana ile issue ya Whozu. Kaniangusha sana, sikutegemea, yani nimekuwa kanishtua. Nyie Bongo.
Sasa kuangushaje tena wakati Whozu ndo shemeji yako?
Unajua mimi nafuatiliaga sana Wema Cook with Wema Sepetu. Kuna ile nanili moja exclusive moja alikuwa anafanya na nanili nani Tunda pamoja na Whozu, ehe. Akawa anawatia moyo sana kwamba yani msigombane, mlee wa mtoto. Yani unajua afu Wema ni mtu mzima, Wema ni mtu mzima, ni mkubwa. Kwa Tunda, kwa Whozu, yani ni mkubwa. Kwa hiyo the way alivyokuwa anashauri kwamba bwana msigombane, muishi kwa amani, mlee mtoto na nini na nini, afu mwisho wa siku huyo mtu anakuzunguka. Bro, wewe unaonaje imekaje? Yaani wewe mwanamke ambaye unampenda, unakutana na rafiki yake mkubwa wake, afu anawasupport, bwana shemeji hivi, msigombane, muishi kwa amani na nini na nini, anawajenga, anawapa maneno mazuri, afu huyo huyo tena anakugeuka. Lazima utajisikia vibaya. Sema hapo tu, yani ndo katika Wema Sepetu katika vitu alivyoniangusha, hajawahi kuniangusha ni hilo basi. Na asilimia kubwa sana nimepunguza upendo wangu. Yani kama ananisikia kokote, nimepunguza upendo wangu kwake kabisa.
Juu ya Whozu.
Juu ya Whozu, huwezi ukafanya kitu cha namna hiyo, mtu mzima mwenye akili zako timamu, huwezi kufanya kitu cha, hata kama ni mahusiano. Kwani kuna wanaume wangapi Tanzania? Na wanaume wangapi watu wazima, eh? Kwani ni usifanye hivi vitu bwana? Ni yani drama za ajabu ajabu tu yani. Mimi sitaki kwanza hata kumuongelea, nimeshachoka.
Kwa hiyo in short ni kwamba wewe kapo ya Wema Sepetu na Whozu haikubali hata kidogo.
Yani sikubali, mimi naona ni upumbavu afu ni ufisadi. Yani ufisadi, upumbavu, yani ni ushetani hivyo. Ni ushetani. Kwanza umenikumbusha, nilikuwa nataka niongelee hilo swala. Ni bahati nzuri tumegusia huko. Kwa hiyo yani imeniuma sana mimi binafsi kwa kweli, nimejisikia vibaya. Oh, hebu fikiria Tunda yeye kule alipo anamfikiriaje Wema mpaka dakika hii.
Lakini Tunda si huko na Meja sasa hivi, Meja Kunta.
Sawa ndio, lakini wana mtoto, wana kiunganishi, wale ni wazazi na hawawezi kuachana. Yani tayari wana mtoto, unaelewa eh? Kitu ambacho kinawaunganisha Whozu na Tunda ni mtoto yule. Au mtoto yule labda atakavyokuja kujua atajisikiaje. Yani ipo hivyo, yani haijakaa fresh. Hata kama wasingekuwa na watoto haijakaa fresh. Unajua Wema ni mtu mzima, na kama anavyoweza kurudia kusema, Wema ni mtu mzima sana sana. Umeona? Au wewe kama sasa hivi nitolee mfano Aunty Ezekiel atembee na Ibra. Umeona? Ni vitu ambavyo yani have make sense kabisa. Auntie ni mtu mzima, ni
Lakini Wema alikuwa na janja.
yeah, at least hivyo, lakini yani ni bora hivyo kwa sababu kwanza Janja hakuwa kwenye mahusiano na mtu yoyote, hana mtoto, yani hana mtoto na msanii, labda unaweza kama ni sawa sawa. Sasa ufanyeje ujue kama Tesi yule siambezana na nili na Aslay yeye. Alafu labda niseme nitolee mfano labda Lulu Diva aje atembee na Aslay. Umeona? Yani ni vitu ambavyo hata havimechi. Yani hata mwenyewe tu akili ya kawaida kwanza unaanzaje? Unaanzaje?
Yaani mtu mzima alafu da, yani vitu vya, unajua bongo bwana, bongo ina vituko sana.
Okay. Neno moja kwa Alikiba.
Nampenda, namkubali sana kazi zake, kila kitu namkubali sana, nampenda.
Neno moja kwa Amina.
Mimi hutakiwi kukata tamaa, hutakiwi kuvunjika moyo, pambana mwanamke kwa ajili ya ndoa yako, pambania ndoa yako. Yaani usikubali kushindwa kwa sababu wapo wengi wanaotamani waikave ile nafasi.
Neno moja kwa Tommy Flavour.
Tommy Flavour nampenda.
Neno moja kwa Wema Sepetu.
Wema Sepetu umezingua.
Aya, neno la mwisho kwa Zuchu.
Zuchu naye umezingua vile vile umezingua. Umezingua, yani nafasi hiyo sasa sijajua, sijui ufanye, labda nenda kaweke shepu Uturuki alafu urudi.